Viongozi wametakiwa kusimamia kikamilifu zoezi la ukusanyaji wa zao la ufuta kwa mfumo wa stakabadhi, ikiwa ni pamoja na kudhibiti utoroshaji wa zao hilo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Ahmed Abasi, wakati akifungua mkutano wa pili wa mwaka 2022-2023, mkutano huo uliohusisha wakulima pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama vya msingi AMCOS pamoja na wanunuzi wa zao hilo, Kanali Abasi amesema serikali haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayekiuka maagizo hayo.
Viongozi katika ngazi zote, simamieni zoezi la ukusanyaji wa ufuta kwa mfumo wa stakabadhi wa mazao ghalani. Wanunuzi wasio rasmi wasiruhusiwe kununua ufuta kutoka kwa wakulima na kuutorosha nje ya wilaya au mkoa. Wale watakaokiuka utaratibu huu wachukuliwe hatua kali, ikiwa ni pamoja na kutaifisha ufuta utakaokamatwa pamoja na vyombo vyao vya usafirishaji. Wasihi tuendelee kuongeza uzalishaji wa zao hili ili tulete maendeleo zaidi ndani ya mkoa wetu. Ndugu wadau, nimeelezwa kwamba msimu huu wa 2022-2023 ufuta utaendelea kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Serikali itasimamia mfumo wa stakabadhi ghalani na kuhakikisha mazao yote yanauzwa kupitia mfumo huu ili mkulima apate bei nzuri. Napenda pia kutumia fursa hii kuwahimiza wanunuzi kujitokeza kwa wingi na kutoa bei nzuri ili kuwatia moyo wakulima kuongeza uzalishaji wao wa zao hili muhimu.
Aidha, amewataka viongozi wa vyama vya msingi AMCOS kuhakikisha wakulima wanalipwa kwa wakati kulingana na ufuta waliowasilisha.
Aidha, viongozi wa vyama vya msingi hakikisheni wakulima wanalipwa kwa wakati na kulingana na ufuta waliowasilisha. Mpaka leo kwenye ofisi yangu yapo malalamiko kutoka kwenye baadhi ya AMCOS, watu walipeleka mazao yao, wamepeleka kilo idadi kubwa, lakini anaambiwa zilizopita ni chache, lakini pia akidai zile ambazo zinaonekana hazikupita na zenyewe hazipo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kila mdau kwa nafasi yake atatimiza wajibu wake ili zoezi hili liende vizuri na kuwezesha kufanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita.
Upande wake, meneja wa bodi ya Koreku mkoa wa Pwani Mantawela Hamisi amesema wamejiandaa kikamilifu kuanza kwa minada msimu wa mwaka 2022-2023.
Chama Kikuu cha Ushirika Mkoa wa Pwani, yaani Koreku, kimejiandaa kikamilifu kuanza minada ya mauzo ya ufuta msimu wa mwaka 2022-2023 kama ifuatavyo. Mosi, shajara kwa maana ya vitabu vya mazao. Koreku imeandaa shajara za kutosha kwa ajili ya ukusanyaji wa mazao ya wakulima kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Vitabu hivyo vitapatikana kwenye ofisi za Koreku makao makuu Kibaha na ofisi ya tawi Kibiti. Aidha, vitabu hivyo pia vitapatikana kwenye maghala makuu yote pale yatakapofunguliwa. Vifungashio kwa maana ya viroba. Miongoni mwa majukumu ya chama kikuu ni kuratibu upatikanaji na usambazaji wa vifungashio vya mazao kwa wakulima kupitia AMCOS. Msimu wa mwaka 2022-2023 chama kikuu kimeandaa jumla ya viroba 300,000 vyenye uwezo wa kuhifadhi takribani tani 15,000 za ufuta. Zoezi la kugawa viroba hivyo lilianza tangu tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022.
Naye mwenyekiti wa bodi ya Koreku mkoa wa Pwani Musa Mngeresa amempongeza mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge pamoja na mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Ahmed Abasi kwa kuwa wamesaidia vyama vya msingi AMCOS kuimarika.
Leo mkuu wa wilaya amethibitisha kusema kuanzia sasa hakuna ufuta wowote utasafirishwa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine bila kufuata taratibu ya stakabadhi ghalani. Kwenye hilo mimi nampongeza sana mkuu wa wilaya ya Kibiti, amesaidia vyama vyetu vya msingi viimarike baada ya kufa. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wakulima wa mkoa wa Pwani. Sisi mkoa wa Pwani tulikuwa na zao moja tu, La korosho, na sasa tumeongeza zao la pili la ufuta. Lakini tunaishukuru serikali ya Mama Samia kupitia waziri wake Mheshimiwa Bashe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Bashe, katuletea sasa zao lingine na katuletea matajiri, katuletea mbegu, katuletea viuatilifu.
Chalinze tumejikita sana katika mambo ya madini na mifugo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia na sisi tutakuwa wa kwanza kwenye uzalishaji wa zao la ufuta. Fursa hii ya kilimo kwa Chalinze sasa tumeichukulia kwa 100%. Kwa hiyo Warufiji wa Mkuranga na Thibiti mjiandae kwa Chalinze kuwapita kwa 100% kwa sababu tuna uwezo na nguvu tunazo kabisa.
Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.